Naitwa Emmanuel Akonai, ni afisa mkuu wa rasilimali watu wa benki ya NMB, na kazi yetu kubwa leo ilikuwa ni kuhakikisha tunakwenda kufanya ukaguzi wa njia ambao ni route check kwa mbio za kilomita 5, kilomita 10 lakini na kilomita 21. Kwa hiyo tumekimbia, mimi mwenyewe nimekimbia kilomita 10, tumehakikisha kama kilomita 10 zimekamilika, lakini njia ziko very clear na signage kwa maana ya alama za uongozaji kwa ajili ya wakimbiaji zimekaa vizuri kabisa, na tumejaribu kuangalia zote kwa maana ya 5, kwa maana ya 10 na kwa maana ya 21. Tulikuwa wakimbiaji leo takriban zaidi ya 100 na tumekaa hata baada ya kuwa tumemaliza na tumehakikisha kama njia ziko safi, ziko sahihi. Kwa hiyo tunawaalika wakimbiaji wote waje kwa ajili ya kukimbia hizi mbio za NMB Marathon. Mbio za mwaka huu ni mwendelezo wa mbio ambazo tulikuwa tumeanza mwaka jana. Tulikuwa tumejipanga kwa ndani ya miaka 4 kwa tume raise kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kusaidia kina mama wenye matatizo ya fistula. Lakini mwaka jana peke yake tuliweza ku raise kiasi cha milioni 400, na mwaka huu tunaangalia ku raise kiasi cha shilingi milioni 600 ili kukamilisha ile bilioni 1. Kwa mwaka jana tulikabidhi cheki ile kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye alikabidhi kwa hospitali ya CCBRT, na mwaka huu tunazidi kuhimiza wakimbiaji waje kujisajili kwa sababu zaidi ya kuangalia kwamba wanakwenda kuboresha afya zao kwa kushiriki katika mbio hizi, wanafanya hii ni good cause kwa maana ya kwenda kusaidia akina mama wenye matatizo ya fistula na ambao hawajaweza kupata matibabu hayo.
Kwanza ni wapongeze NMB kwa leo kuja kuitesti. Sasa tulikuwa tuna test route. Kwa route tumeitesti, hakika ni nzuri na tumekimbia kilomita 10, pesi nzuri na wamejipanga. Kama ni hivi tu leo sijui siku yenyewe tarehe 24 itakuwaje, kwa sababu nimeona wamejipanga njiani, maji ule upendo hasa ambao tunataka kuusambaza ndio huu NMB wanauonyesha. Kwa hakika tumekimbia na hatujapata tatizo lolote, mimi na wenzangu wote tumerudi salama, na hii ni ishara kwamba tarehe 24 tuko tayari sasa kwa ajili ya kuusambaza upendo, na huu upendo tunausambaza kwa kina mama ambao wana matatizo ya fistula. Pesa ambazo zitapatikana kulingana na wale ambao watajiandikisha katika mbio hizi zitakwenda kutibu hao kina mama. Hizi ni mbio kubwa, ni mbio ambazo zina msisimko, lakini ni mbio ambazo pia tunarudi kwa jamii, kwa sababu kama unavyoona pesa yote inaenda kutibu kina mama fistula. Mimi nimewahi kutembelea pale CCBRT, kwa kweli kina mama wana tabu na wanataka kusaidiwa, wametoka mikoani huko, wametoka wapi, wako pale na wanataka kusaidiwa, na hizi pesa ziende zikawasaidia wakina mama wafanyiwe watibiwe matatizo yao ili wapone. Fistula inatibika, fistula inatokomezeka. Tupambane, tuonyeshe upendo kwa ajili ya kina mama zetu.
Kwa majina naitwa Abraham Mlai kutoka kampuni ya bima ya Sanlam. Leo tupo kwa ajili ya kufanya road checking kwa ajili ya hii marathon ambayo inakuja ya NMB ya tarehe 24. Wanasema NMB marathon mwendo wa upendo kwa ajili ya ku contribute gharama kwa ajili ya kuwasaidia wamama wenye fistula.
Naitwa Sara Mlingi. Nimekimbia kilomita 5, vibao vilikuwa vizuri na kwa kweli nimeifurahia ile safari kwa sababu kila sehemu ambako tulikuwa tunapita walikuwepo watu wanatuongoza pamoja na zile signage ambazo zimewekwa zilikuwa ziko vizuri.
Ni jambo zuri kwa kama wa world class athletes, wakimbiaji wetu wazuri kabisa wa Tanzania watakuwepo. Ni jambo zuri, lakini kwa watu kama sisi ni social runner na natamani nikimbie nyuma yao tumalize, kwa sababu sisi kama social runner ambao ni wengi zaidi, ni kundi kubwa zaidi, tunapenda kukimbia kwenye mbio ambao ni nzuri, na hao wakija the world class athletes ni jambo zuri zaidi, na tutafurahi kuwakimbia nyuma yao na kufanya kurudisha mwendo wa upendo kama NMB wanavyosema.
Tumetengeneza vibao vya mita kama moja hivi urefu, ndio vilikuwa vinaonyesha njia nzima kuanzia kilomita hapa kilomita 5 kwenda kote mjini, daraja la Tanzanite kwenda huko Mikocheni, tumeonyesha alama yote.